Kuna siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Levi alikuja hapa.
Hapa.
Hela yake ya mzigo nimemwambia baba chukua, naomba niache.
Levi alikuja hapa.
Hapa.
Nionyeshe hiyo na picha hata ya huyo dada yako.
Ah, ngoja nikuonyeshe hapa.
Naam, Dennis.
Ah, shemeji,
Be.
na vitu nataka unisaidie ambavyo naamini kabisa viko ndani ya uwezo wako. Sijui utakuwa tayari.
Sawa, hamna shida. Kama viko ndani ya uwezo wangu, why not?
Very good. Diana, jambo la kwanza ambalo nataka kutoka kwako, nahitaji kumjua Billy. Nataka kujua Billy anakaa wapi na Billy ni nani. Mtu mzima, mtoto, mzee, whatever he is. Just want to know him. That's the first. But the second, nahitaji kujua sehemu ambayo ulikuwa unapeleka mzigo.
Kiru.
Yes. Sehemu ambayo ulikuwa unapeleka hiyo mizigo ulikuwa unatumwa na ni watu gani ulikuwa unawapelekea.
Hey.
Nahitaji kujua hivyo vitu viwili, utakuwa umenisaidia sana katika kazi yangu Diana.
Hivi Dennis, bado unapenda mimi niendelee kuishi? Hivi naanzaje kukupeleka kwa wale watu mimi? Si ndio nimeitwa marehemu mtarajiwa?
Ni tofauti na unavyofikiria.
Dennis, wewe askari utaweza kujikinga. Mimi naweza wapi mambo hayo baba? Mimi na purukushani za kupigana wapi na wapi?
Mpaka nimekwambia hivyo, ina maana mimi ninajua una ulinzi kiasi gani, Diana. You see? So, cha kufanya wewe ni kunionyesha tu hao watu, hata kwa kuninyoshea kidole. Mimi najua mwenyewe nitakwenda kuwakamata vipi na nitawafuata vipi na ni nini ninachokihitaji kutoka kwao. That's all.
Dennis, nikwambie tu kitu kimoja. Mimi huyo Bili sijawahi kujua anakaa wapi wala anatokeaga wapi. Nakutanaga naye mgahawani tu, ananipa vile vipaseli, napeleka kwa anakotaka nipeleke. Na hivi ninavyoongea na wewe tangia hilo zahama litokee, namba yake sina, nilishagafuta, sitaki mawasiliano naye. Alafu mbaya zaidi nikikupeleka kule, Bili mimi anapajua naishi wapi. Sio nimekufa hivyo. Yaani nauona moto ule afu naenda kuukanyaga. Hapo kwa kweli mimi shemeji umenikosa.
Diana, wewe si umeshaacha hiyo biashara?
Nimeacha.
So why you keeping hiding?
Maisha yangu bosi.
Umependeza leo. Ah, white white. Nini?
Kwa hiyo leo tu.
Ah, no, no, simaanishi kwamba leo, lakini nimependa aina ya nguo uliovaa. White kama malaika vile.
Asante. Hivyo napendeza nikikunja hivi au nikikunjua?
Kunjua.
Nakunja.
Nakunja. Haya, uliniuliza mimi kunja.
Haya basi nakunjua.
Aha. Unajua nimekumbuka kitu Lucy.
Mm.
Nakumbuka wakati tuko Marekani.
Mm.
Kuna wakati tunapata muda tunatoka out kidogo, tunaenda have some fun, tunaacha magari, tunaacha nyumba, tunaenda mbali kidogo huko, tuna spend, yeah, tunatembea wote.
Yeah, kweli. Tunatembea. Ilikuwa raha sana kwa kweli.
Nahisi mimi nimemiss sana. Nimemiss sana kipindi kile na nahitaji siku tufanye hivyo. I mean, hata ikiwezekana leo. Yeah, tuache magari, kila mtu hapa tutoke zetu, tuanze mdogo mdogo mpaka mtaa wa 7 huko.
Tutembee.
Ah. Thank you.
You're welcome. Mm-mm. Tusitembee.
Kwa nini? Kwa nini tusitembee? Kwa nini? Hawa hujamisi?
Nimemiss lakini sipendi. Unajua huku joto, yani hata ukitembea kidogo tu mna sweat. Kwa hiyo huku sio kihivi.
Okay, maisha yako yako kwenye usalama, tatizo lako ni nini? Mimi nimekwambia nitakulinda na nitasimamia kila kitu ambacho kinahusiana na usalama ili tuweze kuwapata watu. So why, kwa nini wewe unaendelea kujificha na kuficha na kuficha watu ambao wanatakiwa katika serikali? Ni watu wabaya.
Mimi sio kwamba nawaficha. Mimi nahofia uhai wangu.
Okay, nimekwambia uhai wako uko katika usalama wangu mimi. So what's your problem?
Utakuwa unanilinda kila masaa 24, 24/7 utakuwa unanilinda blaza. Kwa sababu utakapotoka kidogo tu Israeli kapita kwenye maisha yangu.
Diana. Diana, nisikilize. Nisikilize na naomba unisikilize kwa makini. Unanisikia? And right now I'm talking as Inspector Dennis. Nahitaji kujua ni nani ulikuwa unafanya nao biashara na wanakaa wapi. You can't tell me that you don't know. How? Ulikuwa unampelekea nani? Hujui ulipokuwa unapeleka mzigo? Ulikuwa unaishia njiani? How can you? Come on. I need your support.
Dennis, huko kuchocholeshana. Haki ya Mungu na huko kuchocholeshana huko.
No, why? Okay, tell me. Uko tayari kunionyesha au hauko tayari kunionyesha?
Sio kwamba mimi sitaki, ila mimi shida yangu nahofia maisha yangu mwenzio.
Oh my God. Hivi wewe ni mwelewa vizuri Diana? Naongea na wewe kama Diana, not shemeji. Na mimi naongea kama Inspector Dennis. And this is a work. Unanielewa? Nahitaji kujua uliokuwa unawapelekea mzigo. That's all. Sina tatizo na wewe. You get my point?
Sawa, mi nitakupeleka, lakini maisha hayana repair, sijui nataka kusema. Na wala maisha ya yangu yakishatoka mimi hakuna sehemu ambapo unaenda ukaenda ukapata replacement.
Diana,
Nitakupeleka huko unakotaka, ila tu ndo ujue ndugu yako mimi siku yote jina nimebadilishwa.
umefanya kazi nzuri sana Diana. Hayo mengine niachie mimi. Hayo mengine niachie mimi.
Naweza nikaenda.
Yes, of course. I've never seen. I don't know what can I say. I don't know. Because she's not stupid. She's ana akili yake timamu. Kwa nini anaficha watu ambao sio wazuri?
Najua sawa, huku ni joto, sikatai. Kwa sababu hata mimi ni mbongo, najua, nafahamu nchi yetu iko katika hali gani. Nafahamu hii hali ni ya kawaida. Ila tokea tumefika huku, Lucy umekuwa ni mzito sana. Mzito kwa maana kwamba nikikwambia kitu utaleta sababu. Usipoleta sababu ya kusema joto, basi utasema mara anko kafanya nini, mara sijui nazuia na nani, mara nazuia sijui hivi. Sometimes najisikia vibaya sana unavyoniambia hivyo. Serious. Sana, na sipendi kuona hali hiyo. Kwa sababu unafahamu vizuri mimi sio mshikaji, wanasema sio boyfriend wa kihivyo. Mimi ni mchumba wako pia. Unafahamu hilo? Huh? Hata wazazi wako wanafahamu mimi ni nani kwao. Come on Lucy.
Sema yes basi.
Ndiyo najua. Lakini sasa leo tusitembee.
Why not Lucy? Mimi tutaacha magari yote hapa. Habari za kuanza kutembea barabarani, mimi niko mbele wewe uko nyuma hivi. Kama utasema msafara wa rais, mimi sitaki.
Msafara.
Kweli?
Basi leo tutumie gari yangu. Wote tutakuwa kwenye gari moja. Hapo vipi?
Hapana. Kwani tutumie gari yako?
Basi tutumie yako.
Okay.
Unasemaje?
Lakini mimi nilikuwa napendelea zaidi tungetembea kwa miguu.
Bwana, sijisikii vizuri.
Hivi unajua kwamba Lucy, sihitaji nikupoteze hata siku moja. Si unafahamu hilo? Kwa sababu nimetoka na wewe mbali. Nikifikiria mapito na changamoto ambazo tumezipitia, shida mbalimbali ambazo tumezipitia, umekuwa mvumilivu sana kwangu. Kwa hiyo sihitaji kuona nakosa furaha.
Basi twende.
Nimefurahi sana dada uliweza kufika hapa. By the way, mimi naitwa Levi.
Rachel.
Rachel. Okay. Siku ile nilivyokukuta nyumbani kwangu wakati ukiwa na conversation na Diana, niliona kwamba sio vibaya mimi nikiweza kutafuta apart from that, yani nikiachana nyumbani kwangu, tuje tulizungumzie leo swala vizuri kama tulivyokuwa tumekwisha ongea. Na dada Rachel, umesema kwamba wewe na Diana kuna jambo ambalo sijui, sifahamu liko vipi, lakini mimi binafsi mimi niko tayari kukulipa hilo deni, ila nilikuwa naona ni vyema kama kuna ulazima wote wa mimi kulifahamu. Ni biashara gani ambayo mlifanya ama ni nini unachomdai yeye Diana?
Kwani hajakwambia?
No? Na nafikiri hata angeniambia nisingekuuliza. Lakini okay, by the way, unajua mimi nimeshakula, nimeshakunywa. Unatumia kinywaji gani?
Ningekuwa na shida ya vinywaji ningeagiza vyote vilivyomo kule, ningekuta nimekaa navyo hapa na kunywa.
Okay.
Umenikuta niko hapa.
Okay, it's okay. Sawa, unaweza ukaniambia dada Rachel. Kwa hiyo ni biashara gani ambayo mnaendelea? Biashara gani ambayo mnaifanya wewe baina na yeye? Kwa sababu mimi sio ni shida kulipa hilo deni, sawa eh? Lakini nahitaji kufahamu kwa sababu yule ni mpenzi wangu mimi na ni mtu ambaye ninaishi naye. Ndio maana nimekuita ili tuongee.
Biashara unafanya mimi na Diana ni secret.
Sasa kilichofanya ni huku nje kitu gani? Yaani uko aliko shemeji yako nadhani ametoka macho. Hao wanaenda kuongea nini?
Da Brenda, ningeongeaje mbele yake? Vingine tunaongea tu mimi na wewe, mtu na mdogo wake.
Anyway.
Kwa hiyo umechukia?
Aka naanzaje? Labda una mapya. Maana ukijaga kwangu una mapya nipe.
Hey.
Eh?
Kwanza sikupenda siku ile.
Eh?
Yaani ungejua siku ile nilivyokuwa nimekasirika, sikupenda.
Sasa mdogo wangu, nategemea kwamba mimi uniletee ndani shemeji yangu kweli. Anyway.
Sasa wewe unaanza kumwambia sijui asante
Sasa wewe ndio uliniambia alifanya yale mafanyo mdogo wangu. Sasa naanzaje kukausha?
Mafanya.
Naanzaje kukausha? Unajua yani pale nilikuwa natamani nimlukie, nimkumbatie, nimwambie.
Oh, hallelujah.
Yaani akiamu sasa wewe kwa ile nayo ulimtoa haraka haraka. Ah.
Sasa ngoja nikwambie. Yaani mimi nina mambo mazito.
Mmeachana. Mmeachana? Kama umeachana nakwambia unaondoka.
Si bora hata tungeachana. Yaani yule ambaye nilimleta siku ile ndio sasa ukweli ukweli, yani yule sasa ndo kutoka hapa.
Yeah.
Yaani yule ndio kitu roho inapenda, nafsi inasubiri kila siku.
Kwa hiyo yule ndo mwenyewe. Ndo yule akatoa mamilioni ya fedha maskini kwa ajili yangu.
Lakini
And kwangu mimi secret is money.
So kirahisi rahisi hivyo nikwambie what is going on. Forget it.
Okay. Kwa hiyo unamaanisha biashara unafanya na Diana kuna siri na hutaki mtu yote aifahamu? Okay, lakini nafikiri si busara kwa sababu wewe unamdai yule na mimi ndio mtu pekee ambaye naweza nikakulipa. Sasa kuna ubaya gani wa mimi kunishirikisha?
Levis,
Come on, no, no, don't say Levis. Mimi nafikiri kwamba kuna ubaya gani mimi ukiniambia nikakulipa hilo deni?
I thought umeniita hapa because last time uliniambia kwamba utaonana na mimi utanipa hela zangu au nitamwona Diana atanipa hela zangu. Nakuja hapo unaniambia different story. What is this?
Dada, nafikiri Kiswahili changu labda kinakuwa kidogo unashindwa kukifahamu vizuri, na nimekwambia mimi niko tayari kukulipa, lakini kwa sababu yule ni mpenzi wangu, ila nilichokuwa nahitaji kufahamu ni biashara gani ambayo unaifanya kati ya wewe na Diana.
Brother, my time is worthy than more than your story you're telling me right now.
Aha, okay.
Umesikia? I came here to take money, nothing else. I don't waste time. Huwezi kuniita sehemu na nikalisha ati story, story, Diana, Diana. Who's Diana by the way? Brother, you're wasting my time. Next time ukija kuonana na mimi, uwe na hela yangu.
Ladies. Haya, kama unafikiri kwamba hela inadaiwa hivyo, it's okay, it's fine. This is the world.
Yaani yule ndio tu mamilioni. Mwenzangu, wewe kwanza nipe tu pole. Huyo wa mamilioni mwingine. Ah. David unanicheka.
Sikuwahi kutegemea kama wewe unaweza ukaniambia una nyumba mbili. Kwa hiyo Lucy mdogo wangu siku hizi una matala.
Matala ndo mani.
Matala yani wanaume wawili. Okay. Kwa hiyo kuna mwingine ndo alitoa pesa.
Ah, sikiliza. Unajua haya makesi yako ndo amenifanya hadi nimsaliti mpenzi wangu. Yaani mimi nilipokuja kukusaidia kwenye zile harakati za kukutafuta, yani kutafuta jinsi gani ya kukutoa, si ndo nikakutana naye.
Sasa basi naomba nimeona huyo aliyetoa hela, maana da, yani sasa inabidi ndo nimshukuru kweli kweli shoga yangu. Maana zile pesa sio mchezo.
Sasa wewe hujanielewa nini kwa mfano? Mimi nimekwambia hivi, huyo yani sitaki hata sikiliza. Yaani mimi yule alikuja sababu ya shida zako wewe hapa.
Huyo mchumbako sasa.
Mchumba wangu wapi? Huyo alitoa miela.
Sasa si ndo nimuone mdogo wangu nimshukuru.
Umuone vipi wewe? Hatakiwi kuonana na ndugu yangu yeyote, mimi ndo nakwambia. Yaani unatakiwa uendelee kumjua huyu tu Levi ambaye nimemleta.
Sasa hizo wivu. Anyway,
Wivu nalinda ndoa.
Levi handsome lakini. Handsome yuko smart, yuko vizuri, yuko nini.
Yes, wewe umeniumiza kabisa la ukweli kweli ujue. Mimi sitaki, umenipiga la kweli kweli.
Tumemaliza. Okay, amekwisha twende.
Hey.
Simwambie yote, na
Maswali swali ukiwa na Levi maswali swali sitaki. Oh, sijui nini? Na ule upere pere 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 wa kwako Aku.
bwana huyo shemeji yangu.
Shemeji.
Sasha, kuna vitu ambavyo nahitaji nikueleze uvijue, kwa sababu wewe ni mpenzi wangu na nakupenda sana, lakini kuna vitu viko nyuma ya pazia inabidi niviweke wazi.
Hey, Desmond, wewe leo kuanza kuongea kuzunguka zunguka hivyo kiasi hiko.
Okay.
Hebu nenda kwenye point.
Wakati naishi Marekani, nilikuwa na mchumba wangu and nilipokuja Tanzania sikuwa na mawasiliano naye kabisa. Kwa hiyo I started maisha yangu tofauti ya kimahusiano, lakini the bad thing is yeye amekuja Tanzania, alafu sasa huyo mchumba wangu ambaye ametoka Marekani amekuja Tanzania, it happens to be ndio yule mdogo wako ulionyesha picha yake kwenye simu. I'm so very sorry, Sasha.
Ndio Ndo nani? Ndo yule mdogo wangu uliyekuonyesha mimi kwenye simu?
Yaani siku ile tulipokuwa tumerudi ulipoonyesha ile simu mdogo wako ambayo you've been telling me kwamba amekuja. That's the girl I used to date wakati nakaa Marekani. Na huyo ndio yule mama yangu alikuwa anakuambia amekuja pale nyumbani.
Desmond, bila hata aibu kweli.
Kwa hiyo tunaenda ndani?
Ah, mimi naona nikusubiri tu hapa nje. Wewe nenda tu.
Kwa nini?
Ah, mimi hata sitaki kusikiliza maongezi yenu. Wewe nenda tu, mtaunikuta hapa hapa.
Tuende.
Wewe nisikilize mimi. Unajua tukienda hayo mambo yenu hata taona aibu kuongea nyie mkiwa wote wote. Lakini mimi naomba tu niache tu hapa.
Bila hata aibu niambie kitu kama hiko mimi.
Sijasema hivyo kwa ubaya.
Umesema kwa ubaya Desmond, baada ya kuonyesha mimi picha ya mdogo wangu unaweza kuniambia umeishi naye Marekani. Kweli ndio mnavyoishi nyinyi wanaume, nikupe nini Desmond urizike?
Usiseme hivyo Sasha.
Muda wote niache Desmond, niache. Muda wote mimi niko na wewe, wakati wote ule ningekuita upo na mimi, muda wote ule niko na wewe Desmond. Leo niambia mdogo wangu Suzi ndio uko unaishi naye Marekani, kwamba niko ndo mpenzi wako Desmond. Nimekosea nini?
Sijasema kitu chochote kusema kwamba sikupendi wewe. Listen, babe. Babe, nisikilize. Mimi mwenyewe sikudhani kama atakuja.
Lakini rafiki yangu unajua.
I know. Ila nisikilize.
Ah, kasubiri kwenye gari basi.
For 6 months nimekaa hapa Tanzania. Sijui yuko wapi, sina mawasiliano naye. Eh?
Salusi mdogo wako ndo anaweza akakupigia simu afu uniambie. Unaondokaje bila kuniambia?
Unaonaje tukienda kuishi kwako? Maana hapa padogo, yani hapako vizuri, yani hivyo.
Yes, seriously?
No, Suzy,
No. Sasha,
mimi nishai kukuta nguo nyumbani kwake Desmond, nikamuuliza akaniambia nguo ni ya dada yake anaishi hotelini. Huyu ndo dada yako.
Sasha.